My theme for today is adoration. Praise God. I like teaching class that is active, so I always teach while asking questions. Praise God. I teach as I ask questions. So be ready. I'll just choose anyone. Praise God.
Amen.
Adoration. If you are writing, you may write. My theme is adoration. Praise God. And if I may ask, what is adoration? Anyone will answer that question, or I choose to myself? Adoration, adoration. Any trial? Any trial? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kujaribu, hakuna yeyote yule ambaye anaweza jaribu. Praise God.
Amen.
Okay. Tasema hivi. Adoration is a way of praising or worshiping God for his majesty. Adoration is a way of praising or worshiping God for his majesty. Adoration is a way of praising or worshiping God for his majesty. Praise God. Wenye wanaandika, nirudie ama mmesikia kila jambo? Praise God. Praise God, church.
Amen.
Okay. Someone to open for me the book of Ephesians chapter 4 verse 6. Ephesians chapter 4 verse 6. Ephesians 6.
Okay, Ephesians chapter 4 verse 6, it says, one God who is over all and through all and in all. Verse 7, it says, but to each one of us grace has been given as Christ appointed, apportioned it. This is why it says, when he ascended on high, he took many captives and gave gifts to his people.
Thank you. Again, open the book of Proverbs chapter 17 verse 22. Proverbs 17:22. Proverbs 17:22.
Proverbs chapter 17 verse 22. A cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wote tumesikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika Waefeso inasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha dunia hii kuna Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu yeye ndiye ako ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ako ndani ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So unatakana ujifunze wakati wa kuomba, unanyenyekea, unapiga magoti, unaenenda mbele za Mungu. Juu unaweza pata all the week umekuwa unafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao unanyenyekea na kuenenda mbele za Mungu, Mungu anakusikia. Maybe uko na mahitaji ambayo unataka Mungu akushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba, ukinyenyekea mbele zake, Mungu atakusikia na atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema na kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa kipawa chako, unakitumia. Praise God. Pengine Mungu alikupa kipawa cha uimbaji, kipawa cha uombezi. Je, unakitumia? Bwana Yesu asifiwe. Ama utafika mahali uwe muoga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakana unatumia Asifiwe. Praise God.
Amen.
Kama ni wewe ni mwombezi, omba, usiogope mtu. Praise God. Usiangalie tu yeye ananiangalia, so mimi siwezi omba. Usiangalie huyu anasikia kile ambacho naomba. Wewe ndio unayejua kile ambacho unataka Mungu akufanyie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapoomba, sio tunaanza tu kuomba, unatoka tu uko na unaanza tu kuomba. At least unajaribu, unanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Unanyenyekea, unakuwa kama mtoto mdogo. Praise God. Unakuwa kama mtoto mdogo. Praise God. Na utapata Mungu atajibu maombi yako ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kama ulikuwa unachekwa na watu, ati kama wewe ni mgonjwa, watu wanasema huyu ni kama anaenda kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yupo. Mungu naye atakuja anajibu maombi yako juu. Kwa nini? Unamtumikia kwa kweli na haki. Unanyenyekea wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyenyekea Mungu anasikia maombi yako. Praise God. Unaweza kuwa umeomba kwa muda na unasema hey, hii maombi yangu kutoka niombe Mungu asikii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia. Usijaribu kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Never give up. Mungu atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lolote lile ambalo unaomba. Praise God. Bora unamuomba Mungu aliye hai, Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiombe miungu mingine. Praise God.
Amen.
Aya, chapter number 8. Hivyo husema
Alipopaa juu
aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unatumia kipawa chako ipasavyo? Praise God.
Amen.
Ama umeenda ukaziba. Bwana Yesu asifiwe. Ama umeenda ukaziba ukafunikia kipawa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwimbaji, imba. Kama wewe ni mwombezi, omba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kuamka asubuhi ukiwa kwa plot, ukisema unataka kuomba, omba. Wacha wengine waseme anaomba lakini anabaki kuwa masikini. Lakini siku yenye Mungu atakuinua, hao wote ambao wanaongea wataanza tena kushangaa. Unajua watasema nini? Huyu amejiingiza kwa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unajua ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni Mungu ndiye ambaye amekutendea hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Inabidi tuwe watu wa kunyenyekea wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunatenga wakati, hata ukiwa nyumbani, ukiwa umeenda kazini, tenga wakati wako before utoke. Haujui ni nani mwenye anakupangia mabaya huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Haujui ni nani anakufikiria mabaya huko nje. Before utoke, jaribu na ufanye nini? Uombe. Praise God. Maombi ndio kinga thabiti kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio unayeweza kupigania na maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakifanya hii na wewe unaomba, unapata wamekutegea mitego uanguke mahali, maybe uvunjike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umetoka kwa nyumba ukiwa umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka nje wakidhania unaenda kuvunjikia pale, wanapata umepita. Bwana Yesu asifiwe. Wanapata umepita bila tatizo lolote. Praise God. Ukirudi kwa kitabu cha Proverbs 17:22. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bali roho iliyopendeka huikausha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakalo kuwa najiuliza, the way namtumikia Mungu, namtumikia kweli? Namtumikia kwa kweli na haki kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe uko hapa yes, unaimba au watakuona ukiimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umetoka nyumbani, umegombana na mtu, umekwazana na mtu. Nitakalo ujiulize, kweli cha inafanya ni cha haki? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho yako chenye umebeba ndani mimi sijui. Chenye wewe unafikiria mimi sijui. Chenye mimi nafikiria huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Uzaliwe alifanya nini? Alikujua. Bwana Yesu asifiwe. Roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho, ukisema ukiwa na roho mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na roho mbaya, hakuna vile ambavyo watu watakuja kwa church yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Lakini ukiwa ule mtu mwenye una roho nzuri, unawasaidia yatima, unawasaidia wale wasiojiweza, unawasaidia wazee. Bwana Yesu asifiwe. Utaona jinsi ambavyo kanisa litafurika. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na let me tell you one thing. Usione ati unaenda church unajipata mko wawili, unaanza kuuliza, hii leo, hii church leo itakuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Hii church leo itakuwa aje? Sasa maybe nimekuja church najipata niko na apostle. Naanza kujiuliza, na leo hii church tutakuwa vizuri kweli kama tuko tu wawili hivi? Inasemekananga palipo wawili watatu yupo, si ndio? Yeah, inalingana na imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwa na imani iliyo juu, mtaimba mpaka watu wakipita hapo nje, kwani hii church imejaa aje? Wanachungulia. Lakini wakikuja wanapata mko wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Maombi na imani. Bwana Yesu asifiwe. Itakana uwe unaomba, pia uangalie uko na imani ama unaomba tu. Kwa mfano saa hii ati tuone kitu, yani uone kitu kama shetani, yani hatujui venye shetani inakaa, si ndio? Yani kitu ingie tu hapa, yani hatujui venye inakaa. Kitu yenye hujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Na una imani, uanze tu kuomba, toka hapo, toka hapo, itatoka. Itatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi toka mpaka wakati yenye utakuwa na imani, ukisema tu mara moja toka. Bwana Yesu asifiwe. Itafanya nini? Itasikia na ifanye nini? Itoke. Praise God. Praise God. So nataka kama unaandika, kuna notes nataka kupeana. Praise God. Kuna notes nataka kupeana. Andika hii heading, things that shows you adore God. Adore. Things that shows you adore God. First thing, offering personal devotion. Offering personal devotion. And how will you know that you are offering that personal devotion? Through setting time for prayers, setting time for prayers daily, setting time for praising and worshiping God. Praise God. That is number one, offering personal devotion. Under offering personal devotion, we should learn to set time for prayers daily. We should learn to set time for praising and worshiping God. Number two, if I'm fast, you just say, I go slowly. Number two, acknowledge. And acknowledge, say this: every achievement you make, it is not for your own effort. Every achievement you make, it is not for your own effort. The second one you can say, let us just write, set time to acknowledge what God have done. Set time to acknowledge what God have done. Let's go. You can set time through When they tell you to remove testimony, just stand up, come, give out testimony. Praise God. You have seen Brother Alex have said that the results have come and they have made him to be happy. Praise God. I've seen Mama saying that there was someone who hacked the account, but praise God, he did not do anything through that account. Praise God. What they are doing, they are acknowledging what God have done to their life. Praise God. What God have done to them. Praise God. Right? Another heading. Another heading. Ways of growing in adoration. Ways of growing in adoration. Ways of growing in adoration. First thing you can write, growing up in Christ. Growing up in Christ. You'll get it from the book of Ephesians chapter 4 from verse 13 to 15. Growing up in Christ. Ephesians chapter 4 from verse 13 to 15. Second thing, putting away childish ways. First Corinthians chapter 13 verse 11. Putting away childish ways. Praise God. First Corinthians 13:11. Another thing is point number 3. Pressing on towards the mark. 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 Point number 4. Growing spiritually. Growing spiritually. First Peter chapter number 2, 1 to 5. Growing up spiritually. First Peter chapter number 2 from verse 1 to 5. Point number 5. Through seeking God's face. Through seeking God's face. Through seeking God's face. Second Chronicles chapter number 7, verse 14. Are we together? We should seek God's face. Point number 6. Drawing near to God. Drawing near to God. And even say coming near to God. Kusonga karibu na Mungu. Hebrews chapter number 10 verse 22. Hebrews 10:22. Point number 7. Understanding God's word. Understanding God's word. Point number 7, understanding God's word. You should understand the word of God and what it says. If they are the Ten Commandments, you should understand them, follow them. Praise God. Point number 8. Repentance and transformation. Repentance and transformation. Romans 12:2.
Chapter 12 verse 2. Repentance and transformation. Hallelujah. Are we together? Are we going together? Thank you. Haya, another subheading. Things that can make Christian not to adore God. Things that can make Christian not to adore God or even to worship God. Praise God. Number one, pride. Pride. Kujiona. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu anajiona mpaka anasema nisipoenda kanisa kuna kitu haitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wanakuabudu wewe? Praise God. Ati nisipoenda hawataimba vizuri. Ndio kwanza wataimba. Praise God. Nisipoenda piano itachezwa vizuri, itachezwa mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe.
Sadaka yako ili tukaweze
Pride. Number 2, materialism.
katika jina la Yesu.
E.g. money.
Yesu ni kwa ajili ya sadaka zetu.
Praise God. Vitu vya kidunia vinafanya watu wanamsahau Mungu, watu wamwabudu Mungu.
Tumeshika katika madhabahu Bwana,
Ati juu uko na gari, sasa wewe kazi yako ni kupita tu hapa, yaani hata hakuna pale unaenda, lakini unaenda huku unarudi, unaenda huku unarudi, tumekuona, tunajua uko nayo.
lakini hatujui kuzitakasa.
Praise God.
Yesu,
Inatakana muabudu Mungu, mrudishie Mungu shukrani juu Mungu ndio amekupatia hiyo chenye chenye uko nacho.
kila aliyekata wengine wamepita kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia.
Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Mungu ungekuwa nacho. Praise God.
Yesu, naomba ukawabariki.
Number 3, unforgiveness and bitterness.
Yesu, naomba ukawainue, kwa sababu Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba pamoja na kuamini.
Unforgiveness and bitterness. Praise God.
Basi tutakatifu na katika madhabahu, sadaka yako,
Itakana mimi nikikukosea. Bwana Yesu asifiwe. Itakana ufanye nini? Nikikuja kuomba msamaha itakana ufanye nini?
atakubariki.
Lakini utaonaje nakuja kuomba msamaha unaniambia toka hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unazidi kuweka hiyo kitu ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuachia lakini hutaki kunisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Yako.
Hiyo itafanya ukose kumwabudu Mungu kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Itafanya jinsi ambavyo ulikuwa unamwabudu, unakuja unaimba mpaka mbingu zinafunguka. Next time ukikuja unaimba, unaweza imba uimbe uimbe uimbe, unaona tu watu wamesimama. Wanashangaa anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu umeshikilia ndani ya roho yako.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sadaka yako hapo chini.
Lakini wakati ambao utaachilia hiyo kitu ambayo iko ndani ya roho yako, unapata unarudi kuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Kama unahitaji bahasha, nunua bahasha.
Number 4, fear and doubt. Fear and doubt. Uoga na kujishuku.
Nimesema sadaka iwekwe chini, sijui mbona hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Uoga na kujishuku. Ati wanasema, "Alex, will you preach for us today?"
Kwa jina la Yesu. Kama unahitaji bahasha pia,
I can't.
weka sadaka yako chini.
I'm not prepared. Oh, you are not prepared.
Sijui mnaogopa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Bahasha.
Inatakana kuwa umejipanga kwa kila jambo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Uko umejipanga kwa kila jambo.
Weka tu sadaka yako hapo
Praise God. Wache kujishuku. Ama hata unaweza sema naweza, lakini unaweza kujishuku, hii yenye iko kwa akili yangu itafurahisha watu kweli?
au umetuma kwa simu namba ni 07 2 9 4 4.
Wewe kuja tu preach. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ndio Mungu amepanga, utafanya nini? Utafunza. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, unrepentant sin. Bwana Yesu asifiwe.
Fungu la 10.
Unrepentant sin. Unapata umetenda dhambi.
Kuna mtu aliye na fungu la 10?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala hata kunyenyekea kuambia Mungu akusamee, hautaki hata kuingia kanisani.
Basi kama hakuna, kwako
Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kukuja kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Baba, katika jina
Number 6, lack of respect.
ni kwa ajili ya dada huyu hapa, Yesu amesongea katika madhabahu yako.
Lack of respect. Lack of respect.
Angalia, Yesu amesongea kwa ajili ya fungu lako la 10.
Praise God. Naona vile tuko hapa ndani, kila mtu ako na respect yake, si ndio?
Amekuwa mwaminifu katika haya madhabahu. Yesu, naomba ukamwombea, ukafungulishe kila milango ya baraka, kila milango ya baraka ambayo Bwana imezuiliwa katika maisha yake.
Nitakana ni mheshimu kama nani? Apostoli wangu. Praise God. Nitakana ni mheshimu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiheshimiana tunasonga mbele.
Ninaomba Bwana ukafungulishe kupitia hili katika jina la Yesu.
Lakini wakati ambao unapata mama ananiambia fanya kitu fulani, ananiambia ndio upange ile kiti, maybe haijakaa vizuri, namuuliza hauna mikono.
Bwana, fungua milango, kila kizuizi kilichokuwa imeinuka, kila roho ya mauti, kila roho ya kuzimu ambayo imekuwa kuzimu,
Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha sina nini? Sina respect. Praise God. Sina.
Respect. Na hapo siwezi enda mahali, nitabaki tu kwa hii kiwango yangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapopeana heshima, Mungu anazidi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bora ufuate njia zake zinazostahili. Number 7, isolation and idleness. Unapata umejitenga na wenzako. Unakuja maybe siku kama ya Jumapili watu wamekaa hivi, wewe unaamua tu unaenda unajitenga kwa kona tu. Mtu akikuja hapo namwambia toka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Atoke aende wapi? Ni kanisa amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ajue wewe umejitenga kwa nini. Wewe uko na mambo zako, sasa umejitenga. Acha tu yakae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambao utaacha kujitenga na wenzako, uungane na wenzako, kuwa unafuata kila ambacho watu wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza fuata kile ambacho wengine wanafanya na ikuwa inakupeleka kwa njia isiyo stahili. Bwana Yesu asifiwe. So inatakana unafuata kwa njia inayofanya nini? Inayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Last one is family issues. Mambo za kifamilia. Wewe umetoka nyumbani, umezozana na baba, umezozana na mama, unakuja kanisani, basi nakwambia kuja tuombe. Hauna mdomo. Yaani wewe unafikiria tu venye ulikuwa unagombana na wazazi nyumbani. Praise God. Praise God.
Amen.
Na unajua unaweza jibu pastor, na pastor anaweza sema neno moja, neno moja ikupe laana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa nyumbani, acha mambo ya nyumbani yabaki nyumbani. Mambo ya kanisa yako ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kwa the last subtopic then nimalizie. Enhancers of adoration. Enhancers of adoration. Enhancers of adoration. Yaani vitu vinavyofanya, vinavyo enhancer. Tafadhali wanaoelewa Kiswahili, wanaoweza kunibadilishia neno hilo kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Enhancer, vinavyotuwezesha, si ndio? Okay. Point number 1. Becoming a prayer warrior. Praise God. Becoming a prayer warrior. Mostly praise and worship team. Hao ndio wenye kuna kuanga na nini za kuandama sana. Praise God. Praise and worship team ndio inatakana inatengeneza prayer warrior team. Praise God. Kwa church kuna praise and worship team, kuna prayer warrior team. Praise God. Juu kwa mfano mtu sahi aseme anakuja anaanguka kwa na mapepo. Tukiachia apostle peke yake, hata kama ako na imani, si wengine pia, ati si wote tusimame tu tuone je anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hataweza peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa waombezi, wakati ambao anakuja huyo mtu maybe ameanguka chini, mapepo yako ndani yake, sisi wengine tunakusanyika, unaanza kuomba, unaomba, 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 unapata kwa dakika chache sana huyo mtu anafanya nini? Anapona, kuliko zile dakika zenye apostle angemwombea akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, following God's commandments, kufuata amri 10 za Mungu. Ukizifuata zote utapata tu wewe mwenyewe utakuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Number 3, attending of crusades, seminars, rallies and fellowship.
Kwa jina la Yesu, tumbo hilo likakutetee.
Kuunganika na wenzako kwa mikutano. Bwana Yesu asifiwe. Mikutano ya Mungu, hapana mikutano ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Juu mikutano ya kidunia ukiona last Sunday, Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday wale ambao wanafuatilia mipira, sijui anasema, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliacha kuja kanisani wakaenda kwa mikutano ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe Unajua nini ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua nini ambacho Mungu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Una attend crusade, una attend rallies, seminar ikiwa mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, faith during difficulties. Imani wakati ambao uko na magumu, wakati ambao unapitia shida. Bwana Yesu asifiwe. Inatakana uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio ambayo itakutoka hizo shida. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, Bible study and reflection. Bible study and reflection. I think hiyo kila mtu anaelewa, si ndio? Bible study and reflection. Praise God. Kwa siku ya leo sijakuwa na mengi mno, na ningeomba Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.